Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe neno ambalo litakujenga na utaanza kuwa jasiri katika Bwana. Utazidi kutenda mema, utazidi kumtukuza Mungu na utazidi kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27 na 28, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie, inawezekana umeshachoka kwamba unahisi kumcha Bwana haupati chochote. Umeomba, umefunga, umefanya kila kitu, lakini unaanza kukata tamaa, unaanza kuchoka, unaanza kushindwa. Unahisi kwamba labda wewe hauna haki na Mungu hakusikii. Hapana. Unapoona kama Mungu hajibu, jua anawaza kukuandalia mambo makubwa zaidi. Mungu huwa anajibu pale wanadamu wengi wanapokuwa wamechoka na wamekata tamaa. Mungu hujibu pale inapofikia hatua ni kama unataka kukata tamaa, pale Mungu ndipo huwa anaonekana. Watu wengi huwa hawajui kanuni ya Mungu, lakini kanuni ya Mungu huwa anajibu pale mtu anapokuwa ameshindwa, amechoka, amekata tamaa. Leo nataka nikwambie, bila kujali umeabudu mara ngapi huoni majibu, leo utaanza kuona majibu. Bila kujali umeishi maisha ya mateso mara ngapi, leo mateso yote yataondoka. Bila kujali ni mara ngapi ulikuwa unahisi kama wenye wasio haki wanakuzidi wewe kwa sababu unateseka, kuanzia dakika hii hautoteseka tena. Mungu yuko upande wako na anataka akubadilishie hatima ya maisha yako. Uwe tayari kufungua moyo wako, mwambie Yesu nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji, mwambie Mungu wangu I love you. Nataka leo ubadilishe maisha yangu, badilisha mawazo yangu, badilisha akili yangu, badilisha fahamu zangu, nipe kitu kikubwa, nitengenezee mazingira mazuri, nipe utukufu wako. Nataka nikutumikie, nataka nikujue, nataka nikufahamu, nataka niishi ndani yako. Yesu Kristo, niweke ndani yako, niweke ndani yako, niweke ndani yako, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baada ya maneno hayo machache, mimi nataka nikwambie kuanzia dakika hii Yesu Kristo yuko ndani yako. Unachotakiwa ni kutembea na uhakika na kuamini. Imani ni zaidi ya kitu chochote. Unao uwezo wa kuomba miaka nenda rudi, lakini kama hauna imani ni kama makapi, kwa sababu maandiko yamesema kwamba maombi ya mtu asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Ina maana mtu huyu asitegemee kupata chochote kwa Bwana. Lakini unaweza unene maneno machache, maneno kidogo, hata neno moja, lakini ukiwa na imani utabadili historia ya maisha yako. Mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alisema tu moyoni mwake, nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Msiba alipogusa ukaondoka. Ni maneno mangapi yale? Kwa hiyo kumbe kuomba sana sio majibu ya maswali yako, bali kuwa na imani sana ndo majibu ya kila kitu. Maandiko yanasemaje? Yote yanawezekana kwake aaminie. Leo ni siku yako ya kubadilika. Leo ni siku yako ya kuamini. Leo ni siku yako ya kupata chochote kile kilichokuwa kifanikiwe kwenye maisha yako. Pokea baraka, neema na kustawi in Jesus mighty name. Amen. Shalom.